Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na once more my people, nataka niwashukuru kwa mambo yenu mazuri. So my people, I've been in Kilifi na ile kazi ya Kilifi nimeifanya somehow na nimeimaliza at a certain stage. Kuna sehemu ilikuwa ya kupiga plasta, kuna sehemu ilikuwa ya kujenga, kuna sehemu ilikuwa tunafanya fitting of door frames. So hizo vitu zote nimezicombine, nikapiga blundering ya mbao za ceiling, and I think I've done that job well and perfectly. So nimesha represent in Kilifi. So kuna zile sehemu zinabakia za plaster, I'll rush somewhere and come back to finish with the team. So hapa Kilifi hii nyumba niliyoijenga nikaimaliza, nikawa na mabati kalesi kidogo, and as you know MRM, you have to place your order, you get it, or you go to an authorized dealer utapata kitu. So ilikuwa na delay kidogo, but God willing, Mungu wetu ambaye huwa hatuangushi ametulinda vizuri na tumemaliza hiyo kazi. So I would like to take you and advise you something, ambapo kuna mambo huwa naongea na ziko hapa, nitawaeleza muweze kuyajua. This house ambapo huwa nilikuambia ni kama cottages ni za Kilifi. You can just transform it. If you love the plan, you can just transform it na ikue nyumba yako na to change partitioning. But hapa ilijengwa for a different purpose. So utaielewa vile ilivyo. Any question, kuja hapo comment section, tutaongea hapo. I'll be there answering all your maswali zenu zote. So hii project iko hapa na kulingana na weather, ndio maana unaona hapa kuna miti. So another thing is that lenye nimetaka tufundishane ni kwamba hii nyumba huwa nasema sitaki miti karibu na nyumba. One, inatunza mabati. Two, mizizi za nyumba zile huwa zikimea zikiingia ndani ya nyumba, wakati zinaendelea kunona zinapasua floor, ndio unapata floor huwa ina cracks, na some areas nyumba za semi permanent mostly ndo huwa ziko affected, sababu huwa hazina a strong foundation. So hii miti hapa zinawekwa kwa sababu ya huku huwa kuna joto sana. Sasa wakati wa ile kiangazi zinasaidia kuleta fresh air kwa nyumba na pia ile oxygen na pia kupunguza joto hii area, yani zinakata ile makali ya jua. So hii the reason why hizi miti hapa sijakata ni miti midogo midogo. These are flower trees and flower trees don't have tap roots. Now that hazina tap roots, they are less effective to the structure. That's why hizi ninakubaliana nazo ziwe hapa, but when I visit your site uniambie unataka kujenga, these are the things I consider, kwamba miti kama zile hardwood, zile blue gum, hizo zikiwa karibu na nyumba they are very much dangerous, kwa sababu mizizi yake huwa inaenda mbali, na pia wakati miti ina grow ikienda juu, ile root yake nayo pia inanona hapo chini tu, so unapata miti ina grow juu na chini. That's why hawa wataalamu wa mambo ya ukulima hawa advise zipandwe karibu na mto ama karibu na shamba, kwa sababu zita affect production ya shamba. They are greedy trees, zinataka maji sana. So hizo huwa ziko na hatari kwa nyumba, but hizi kama hizi za maua hizi hazina tatizo zikibaki hapa karibu na nyumba. Hizi zina purify the atmosphere, alafu zinakuwa pia ni maua, ni maridadi na pia zinapunguza jua hapa. That's why hii boma hapa ni hivi, ni miti, and this is what wale watalii wanapenda. So this house is here. Let me take you. It has an open veranda whereby it's be accessible from either side. Hii ni nyumba ya kipekee because when you look at this unaweza dhania ni garage ama ile mlango ya garage, but this is now a window of this room. Hii ni window ambayo inaanza kwa lintel mpaka kwa slab. Hii dirisha yake inatengenezewa kutoka juu mpaka chini kwa sababu ni nyumba ya kitalii, inafaa iwe maridadi tu. Hizi area huwa zina joto, sasa zinataka baridi kwa nyumba ile natural, na bado unaweza tumia fan. So these are the designs za huku whereby we also follow mtindo wa huko na tunaweka our own signature somewhere. So ukiangalia unaingia kwa hii nyumba, unaingia kwa hii veranda. Hii tumeichapa roofing.
Kama ingekuwa ni nyumba yako, unaweza itengeneza ndani a nice two bedroom house which has a large veranda, because hii veranda imeenda straight na hii sitting room. Ikiwa nyumba yako tu yako ya kuishi, unavuta ile sitting room inakuja huku mbele, unapunguza veranda na unaongeza sitting room. Alafu pale nyuma you build a kitchen or a dining there. In fact, open kitchen will be the best for this house. So ndio hii unaenda, you can see we've done the roofing which is perfectly done using the Orientile mabati, which you normally call them Roman tile, ambapo hiyo ni jina ya Royal, na yamefanya kazi mzuri sana. Hizi ndio mabati huwa ina challenge sana na mafundi, but hii kwangu mimi nilisema hii ni kazi yangu which I've done for a long time na no complaints. The other houses nilizijenga hapa about 3 months ago, 3 to 4 months apart from this one, na nimerudi hazina complaint, na nimerudi tena kujenga hii ingine. That is to justify what I'm saying, that hii kazi ninapoifanya I'm sure of it. So the profile of this Orientile, it is made in a way that ile mitaro ya maji kupitia ndio imewekewa sehemu za misumari kugongwa. And these iron sheets are best done with roofing nails rather than the roofing screw, kwa sababu the nails have the rubber na inatoboa shimo ndogo. The screws huwa zinatoboa shimo kubwa na ziko na challenge kwamba zikimiss kidogo unatoboa mtaro wa maji. So when you use the roofing screw kwa haya mabati, me I don't advise using roofing screws on Roman tile or Orient tile. That's one I don't recommend that. So it is ni nyumba ni refu in a way that tulijenga hivi sababu we want to put on zile gypsum ceiling. Hatushaiwekea blundering. Sasa tutakuja kuweka gypsum ceiling. Nyumba ikiwa refu huwa inawekwa frame. Sasa hapa tumeshafanya fitting ya mlango. Unaona hii ni frame iko na ventilation. Hapo juu ya hiyo frame, kama hii nyumba haingekuwa, ingekuwa ni ile standard ile ya kitambo, sasa hiyo frame ingetoshana hivi, hapo ndio ingekuwa ni juu kabisa. Lakini sasa hiyo imejengewa hapo, as you can see the distance from the frame kufika pale kwa blundering ni refu, na hii ni fupi hapo juu. Hii sasa ndiyo a modern raised house. Hii iko very much nice. Hii iko sawa kabisa because only the wall ina measure 10 feet na 10 feet is almost Ken wawili, sababu mimi ni 5.6 nabakia tu futi moja kuwa Ken wawili kama tume Ken amekanyaga kwa kichwa ya mwingine. So this is what we call a nice well made house. After kuweka roofing, tumeanza plaster. Kuna sehemu hapa imewekwa na plaster ni smoothening of the wall to make sure wall inatoshana vizuri na inakuwa sawa. This is now the modern thing. Wengine watauliza wapi Nero? Hii inawekwa hivi, inabaki hivi, inafanyiwa kitu inaitwa skimming. Skimming ni kutunza ukuta na kutunza rangi. Rangi haitazeeka na hakuna crack itaonekana. Na vile nilisema skimming needs a partly rough surface. Hizi mnaona hizi ni zile switch boxes zinatolewa tu hii mchanga kidogo na zinabaki very clean. So we have done it. Now when I tell you to make sure you follow all the processes, itakuwa ni rahisi kwako kufanya kazi yako. Wakati nawaambia we do piping before we do plaster, there is a reason for that and it is only done for your best, sio kwa kazi ya fundi. Tunarahisisha mambo yako to make sure that when that time comes, because kwa mjengo obvious that time will come, itakuwa ni rahisi kwako kuendeleza your project from pale mahali ilikuwa imefikia. So you can see this is what we mean by eh? This is now plumbing piping. Hizi zote ni pipe za maji zimetengenezwa vile maji itakuwa inaingia kwa shower, ingie kwa tap, ingie kwa hand wash basin, ingie kwa kitchen. Hii yote ni skill na this is a plumbing skill. So we have a complete team whereby when you need this one, tunakuja tunakuwekea. That's why we prefer when building, make sure you have a nice source of water. Kama una hii maji ya kampuni itakuwa sawa, na kama hauna na mahali kwako maji yanapatikana, we prefer unachimba maji using any apparent means.
Kama zile manual pia tunajuana na some of the experts wale wanachimba maji, alafu unaweka water pump, you erect the tank. Sasa inakuserve kwa hii nyumba. Utamu wa kitchen ni maji, kuosha vyombo kwa sink. Utamu mwingine wa kitchen ni ukiosha hayo maji yenyewe yanaenda, hiyo maji chafu yakienda yakienda kabisa, sio ile ya kurudi tena kubeba na ndoo uende umwage. Hiyo ndio utamu wa kitchen. So hizi nyumba ziko na utamu mara mbili. You need to have water to enjoy the services of this house. Ili uenjoy shower, ili uenjoy bathroom, uenjoy toilet, you need to have water. So the source and direction of water inafaa ujue iko wapi. Ili uenjoy services za hii nyumba, you need also light, ni ukuwe na moto, iji stima ama solar. Because hii nyumba ni tamu, ukiasha zile taa zake za gypsum, ukikaa hapo ukimulika, kila kitu inakuwa iko sawa. Gone are the days when we used to buy mafuta taa. Nowadays we have the green energy, we use solars and we can also use electricity. So this house ambayo ilijengwa hivi, nimesema ni two bedroom, lakini hii ni ya kitalii. If you need such a like house, na sababu ya hizi miti na area iko squeezed, picha hatutaiona vizuri. But if you need such a like house, we kuja kwa Ken, I have the plan, I'll show you na tutajenga hii nyumba. It is a strong, firm, well built house ambayo iko na slab yake already na imewekwa plaster. Hii yote ni kwa ajili ya kuboresha hii kazi. So we've finished the roofing, tumeanza plaster. And now let me show you the other houses zile tulikuwa tumefanya, na kuna sehemu ya ile tulikuwa tunajaribu kufanya molding. So let me take you muone hizi mambo zote, and this is what you need the best. Hii nyumba ikiisha, na vile nilisema we are building in stages. So stage one was to build the house. Stage two ikawa to do the roofing. Now stage three is plaster. After we've done the plaster and fitting of the door frames and the piping of electrical and plumbing, we've done them all. We will break again to give the client a breathing time. Aende atafute more finances because all these jobs need money. Atafute finances, akuje tufanye nini? Tuanze sasa mambo ya blanilio ceiling hiyo kuweka gypsum. By that time sisi bado tumengoja kama atapata finances za kuanzia aweke nini, aweke wiring, because tukishamaliza kuweka hii blundering inawekwa sasa wiring, alafu ndio tukuje tufunike zile board za gypsum. That's the procedure of building. So ukiruka one step uende kwa ingine, it will cost you when doing that step ambayo umeruka. So that's why tuna prefer usikuwe na haraka. Kama uko na mahali pa kuishi, let that house iishe vizuri kwa njia inayofaa and the house ibakie na integrity yake. So this is what it is. So this is the other house, ile ambayo tulianza nayo ya kwanza, whereby plaster yake imeisha. So we were trying to do the molding. So unajua molding, we have different molds. So tunaitengeneza tuone hii ikoje, but I think hii tumepaka green to make sure kwamba inaonekana vizuri, na this will be a nice molding. As I said, molding requires a lot of labor, time and concentration because ni kazi inatendeka polepole. Molding haitatumia material mingi, but inatumia, it will cost you labor. That's why sometimes when tukienda kwa kazi, we don't usually don't talk about the percentage of labor, because kwa ile kazi za serikali labor charges is 30% of the material cost. Sasa ukiangalia ile kazi kama ile nilikuwa nasema affordable housing, unasikia project moja inafanywa na 20, 10 billion. So the client huyo mchina anachukua 30% ya 10 billion. Anaijenga pia yeye na billion, haijengi na million. So tukienda hapa, hii molding inaleta shida mahali pa labor, sababu it's demanding. Utatumia msimiti mfuko mmoja na hautamaliza. That's why labor it needs also mkuwe wafundi mawili watatu so that kazi iweze kumove haraka. So this is what molding will look like. Hii tumefanya tu sampling ya hapa mbele.
And now because of that, we have decided to finish the plaster, and this one will be in the next chapter. As I usually say, once you build one side, when you are done with it, unaingia phase 2. So this one we have chose to give it another phase when we'll be coming back for the gypsum, the worktops, the floors, the tiles. That's when we shall be also doing the molding part. So this was just a sample. But if it is good and you need it on your place, we have an expert here in the team ambaye namleta, I give you the quotation na anakuja na kufanyia kazi. Some works kama hizi ikiwa ndogo, I just forward him to you aje afanye hii kazi, but what we need to make sure kwamba kazi inatoka ikiwa iko maridadi. So this is what we've been doing. This is what we call the Oriental or Roman tile. Ndio hii imejenga hapa nyumba yake na nyumba inang'arang'ara kabisa. So as I go inside, hii nayo, hizi nyumba hazina issue mingi, mara corridor mara nini. Hizi ni za a different purpose, but you can build it and change the partition and it will serve you on different purpose. So here kwa tunaingia, hii ni veranda na hii ingine ndio mlango. So this is just a gate size door. Nancy ukiingia uko ndani, it also has a gate size window. Hivi tu na tushaweka hiyo blundering na pia ukuta naona umeanza kukauka. So this one is ready for skimming. Usiwahi paka nyumba yako rangi kama bado kuna hizo vitu hizo. Naona hizi sehemu zinaonekana ni kama zimewekewa maji na hizi zingine zimekauka. Hizo ni sehemu zile ambao mawe haikuwa imenyoroka na ilikula a lot of sand. So hizo hazijakauka. So when painting a house, unless it's an emergency, make sure the house dries to its level, yani iwe imekauka kabisa ndio iweze kufanyiwa mambo mengine like painting. Hiyo itasaidia stability ya ile paint kubakia on the wall, ku make sure kwamba you does what you do for once and for all. So that's why we prefer everything to be done best. So ndio hii, you can see that's also another gate size window on the other room. Ukiwa ndani kuna hii ni double door frame. Hapa wanatengeneza mlango kulingana na size yako. Hii mlango it's almost a double size, but it will be just made a single door. Inakuja mlango moja ya 3.5 ama ya 4 na inaingia hapo. By the way, some people huwa wana complain ati vitu ziko expensive. Wacha niwachekeshe kidogo. Hii door frame, this door frame here, I went to buy it last time juzi kule Mtwapa, na hapa pia nimeipata. This door frame here, this double frame here, this one is made using a species of tree called cedar, and we have another one called muvule, which comes from Congo or Uganda, and this is made of cedar. One door frame of cedar here, 4 feet, it's costing here 10,000 shillings. One door frame. Hii frame hivi, hii kitu unaona hii ya cedar ni 10,000. Na nilipouliza ya muvule, nikaambiwa ya muvule ni 16,000. Just a door frame. The good thing about this door frame ni kwamba haijikunji, 1 2, haikulwi na mchwa na ina sustain hii weather ya hapa. So wewe ukiwa hapo kwako unauziwa frame ya 6 by 2 ya Cyprus shilingi 2,000 ama 2,500, ile ya mahogany mzuri. Wewe nunua bwana. Just buy it. Usiquestion mambo because that's how it is. So kila mahali kuna vitu zake na kuna bei zake, na hizo ndio za hapa. So building ina require pesa. So as you continue to prepare, organize and arrange yourself, mimi nakuhimiza make sure you do some research, ujue how things are costing. Kuja hapa kwa Ken utaelewa mambo. Kuja pale WhatsApp ile hujaelewa nitakueleza tuweze kujua kila kitu ni nini. There is this window ambayo imeshafanyiwa hiyo molding which I would like to share with you. Tumepaka hii green ili ionekane vizuri, so it is here. So we have one window, we have done like a sample ambapo hii kama itakuwa sawa, so we'll continue with this job in the next phase. Not now, now we just want to do the plastering and leave. So ukiangalia hizo juu mabati unaona what Ken means.
What KenTech is all after. This is what we call Roman tile well placed mabati. Hii ziko sawa na hata mimi niko na courage ya kusema ziko sawa. So my people, yule ambaye anapeana nguvu na neema ni Mungu, ni yeye tunayemuomba atuwezeshe kuhakikisha mambo yetu yanaenda sawa. So ile kitu najaribu kuendelea tena ku advise leo, contact me. Iwe unataka kujenga nyumba ya semi permanent ama semi, contact me, I'll give you a hint what to buy. First things first. Unapata mtu anataka kujenga nyumba ya semi permanent. Anakuambia nishanunua vitu, hebu niambie nijipange aje, niko na kokoto lori moja, niko na mchanga. A semi permanent, we don't start with kokoto, that is phase 2. Unaanza na kutafuta miti, kutafuta mabati, fito, msumari. Ikishajengwa iwekwe matope, ikauke. Ikishakauka sasa ndio tutakuja tuweke nini? Hizo mambo za plaster. So wewe ni contact. For consultation, I won't charge you. Me, I just consult free because wakati nakuja kwako kazi utanilipa. So if you don't consult me, how will you know what you want? So for consultation, I just do it. For quotation, you will pay me. And for the work, you will pay me the labor. But for consultation, I just consult you ili nikuambie ujue ni vipi utajipanga. So my people, Mungu awajalie mpate pesa, tuje tujenge hizi nyumba, tupige mradi, to make sure mambo yenu yanakuwa sawa. So may God grant you peace. Mungu awape amani na awajalie tufanye hizi kazi. So thank you all. Meet you in the next video.